Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu, na kwa kweli ukiangalia katika wengi ambao wameweza kutumia hiyo www.chan.mookh.com wanaafiki kwamba kweli inafanya, na tayari watu wameanza kujikatia tiketi. Ukiangalia katika mechi ile ya DRC, ziko zile silver ticket 500, ordinary 200, unakata unapewa barcode yako. Ukifika pale utakuwa tu unaweka katika mashine ile pale kwa kiingilio, mlango unakufungulia, unaingia ndani kwenda kuangalia mechi. Napunguza msongamano na pia nakupa uhakika kwamba tikiti yako uko nayo wewe mwenyewe. Nafikiri ni masuala ambayo yapo na watu wanazidi kukata tiketi kwa wingi. Kwa hiyo tafadhali Mkenya, wale wachezaji wanahitaji ushirikiano na support kutoka kwetu sisi Wakenya, tujitokeze kwa wingi ili tuhakikishe kwamba safari hiyo inaanza kwa kishindo ili wafike fainali kwa kishindo, maanake inawezekana na naamini kwamba hilo litawezekana. Waziri, kabla tuzungumze yale ambayo unaweza ufadhili na nini, umeweza kusikia watu kutoka maeneo ya Samburu, kutoka maeneo ya Taita Taveta na maeneo fulani kwamba wakiwa wana imani na mwenendo ambao tunauchukua wa kuamini vijana, tunaamini kwamba wale ambao wataridhisha CHAN pia watatiwa moyo kwa kujumuishwa katika kikosi kile, wachache wao kujumuishwa kikosi kile cha AFCON ili soka hii izidi kuimarika zaidi. Lakini nimeona pale Taita Taveta kuna mpango wa uwanja. Maana naona jamaa amesimama mahali pakavu.
Kwanza unajua sasa, anyway, wacha kwanza niseme hivi.
Naam.
Kwanza nataka kuwashukuru wale wote wametoa maoni kutoka sehemu mbalimbali za taifa kule Taita, Samburu, Nyamira, na imenipa motisha sana kwamba Wakenya sasa wanarudi tena kupenda soka na wanarudi tena kwa wingi kuweza kuunga mkono timu yetu ya Harambee Stars. Na yale walioyasema ni kweli, kwa sababu timu ambayo imechaguliwa kwa ustadi, kwa uzoefu, na ni vijana ambao wako na talanta. Coach naye ni coach mzuri, anajua lile analolifanya. Kwa hivyo pamoja na wale ambao wamezungumza na sisi Wakenya wengine, tutaendelea kuunga mkono timu ya Harambee Stars. Kwa sababu unajua wakati ule mwingine nilizungumzia mambo ya mwaka wa 1996, nikaona umeingia wasiwasi sana kwa sababu hukutaka kusema mengi.
Okay, 96. Naam.
Lakini unajua mwaka wa 1987 Kenya iliandaa ile tunaita All Africa Games. Na wakati huo ndo Kasarani ilikuwa mpya. Timu ya Harambee Stars, timu ya Kenya ilikuwa inachuana na wababe wa soka wa Afrika. Nakumbuka hata Egypt haikuwa kitu kwetu sisi. Hii Super Eagles of Nigeria, nakumbuka Stephen Keshi, yule ambaye baadaye alikuwa akawa coach baadaye, alikuwa mchezaji wakati huo, tena mchezaji wa umahiri na umaarufu.
Naam. Naam.
Lakini Harambee Stars ya wakati ule, yani katika uzoefu, katika utaalamu, Kenya iliweza kucheza mpira mzuri sana. Kwa hivyo tuna imani na nina imani sana vile hawa mashabiki wamesema. Nimeona pia kulikuwa na watu wa FKF wa mashinani wamesema ukweli kabisa kwamba timu yetu ni timu nzuri na ni timu ambayo maandalizi yatazidi kuwa mazuri ili iwe timu ambayo itashinda. Hatuwezi kuandaa fainali alafu sisi wenyewe hatuchezi fainali.
Kabisa.
Na unajua kati ya timu yetu na fainali kuna mechi 7. Na sisi tunataka hizo mechi 7 zote tucheze. Tucheze hizi za mwanzo, tucheze za makundi, tucheze za robo fainali, nusu fainali na mwisho fainali.
Na makundi. Naam.
Na hili lote linahitaji sisi kama Wakenya tuwe na uzalendo wa kuunga mkono timu yetu. Na nimefurahi naona umetangaza tikiti za 200, za 500, za 1000, na kuna baadhi hapa ya wenzako tayari washapata tikiti zao.
Naam. 500. Naam. Naam. Umeshajikatia.
Washajikatia, wamekuja kunionyesha kwa simu. Mimi yangu sitaki kukutangazia ile yako, kwa sababu najua hata wewe ushakata yako, lakini sasa kwa sababu za kiusalama nisiseme uko kundi gani.
Aha. Shakata yangu, naam. Aha.
Aina ile mradi tumeenda kuangalia mechi.
Lakini tu watazamaji wajue hata Rashid Abdalla ashakata tayari hapo.
Shakata. Naam, ni kweli Sam Gituku pia vile vile ni miongoni mwa wale ambao washaingia katika mtandao. Sam Gituku amenitumia jumbe, ameona sema tiketi zipo, amekata. Michael Kinyi pia vile vile amekata. Wengi wameingia kuangalia, wanasema kweli kwamba tiketi zipo na watu wanakata kupitia mtandao wa chan.mookh.com, unaweza kwenda ukasaidika. Na mtuje katika hili swala waziri, ambapo nafikiri ndio mtihani mkubwa ambao Wakenya wanataka utatue. Ligi yetu ikiwa na wafadhili wazuri, ligi kuu nchini Kenya, mpira wetu utakuwa na ushindani na tutazalisha vipaji sana hapa nchini Kenya. Ni swala ambalo kwa kweli waziri, watu wametaka sana lifanyiwe. Maanake nakumbuka hata waliokuwepo walikuwa wanaahidi kwamba itafanyika, lakini kufikia sasa ukiangalia mtu ambaye amechukua ligi ya chini amepata pesa nzuri kutoka kushinda mtu ambaye ameshinda ligi ya daraja la juu hapa nchini Kenya. Unafanyaje waziri kujenga imani kwa wafadhili ama kwa ushirikiano na shirikisho kuhakikisha kwamba ligi kuu nchini Kenya msimu unaokuja kunakuwa na wafadhili na pia ligi kuu msimu unaokuja kunakuwa na mpango bora wa kupeperusha hizi mechi ili kuvutia maskauti wengi na kuweka hamasa kwa mashabiki?
Kwanza nataka kusema sasa hivi ile mwelekeo tumechukua ni wa kuleta mabadiliko muhimu katika usimamizi wa soka na mambo ya michezo kwa nchi yetu. Na hivi sasa nafurahi kwamba tuko na viongozi wa shirika la kandanda ambao pia wana uzoefu na tunashirikiana vizuri na tumeshakubaliana kwamba tulete mfumo mpya katika ligi zetu, mfumo ambao utaweza kutambua talanta, mfumo ambao utaweza kuwa na msaada mkubwa katika ufadhili wa vilabu. Na hilo ni swala ambalo tayari tumeshakubaliana na FKF na wadau. Ni vile nafikiri maandalizi ya CHAN yametuchukulia muda mwingi, lakini tayari tushakubaliana tutakuwa na ligi ambayo itaanza mashinani katika ngazi ya wodi mpaka kimataifa, mpaka kwa kitaifa. Tumekubaliana pia kwamba haya matawi ya FKF yawekwe nguvu zaidi ili yaweze kuwa na usimamizi mzuri, nguvu ambayo tutapatia msaada wa kifedha, lakini pia wa kimafunzo, ili waweze kuwa na ushirikiano zaidi na waweze kuandaa ligi ambazo zinaweza kuwa nzuri. Tumeshakubaliana pia tutaweza kufunza marifari na wakufunzi ambao pia watakuwa katika sehemu za mashinani ili waweze kutambua vipawa. Na najua katika ufadhili wa hizi ligi pia tunahitaji sekta ya kibinafsi. Kwanza nataka kuwashukuru sekta ya kibinafsi. Hivi sasa kuna wengi ambao wanafadhili mambo ya michezo na tumezungumza kwamba tupate na wengi zaidi. Na kuna sheria pia wanapofadhili wanapata pia afueni katika ulipaji kodi katika biashara zao. Kwa hivyo huu ni mfumo ambao tushakubaliana na hivi karibuni tutatangaza mwelekeo rasmi. Na mimi ukizungumzia ufadhili pia nipatie nafasi nikushukuru na nikupongeze, kwa sababu wewe pia ni kijana ambaye umelichukua jambo la talanta za vijana kwa umuhimu sana, na umefanya kwa juhudi zako, kwa namna yako, kwa kiwango chako, lakini hilo jambo umefanya si jambo dogo.
Naam. Asante sana waziri.
Kwa hivyo nataka pia kuchukua nafasi hii kukushukuru. Hapo awali ulikuwa umezungumzia mambo ya Taita.
Na katika hilo la kunishukuru ni kukuambia tu, maanake mbele ya runinga najua kwamba hii itabidi uiweke kwa orodha yako kwamba tarehe 14 Disemba wewe ndio mgeni wangu mheshimiwa katika fainali.
Inshallah
Rose Kiwai, sawa.
basi tutayapanga vizuri.
Tutayapanga. Naam.
Nafikiri kuna jambo ulikuwa umesema kuhusu Taita Taveta, wao hawakuuliza, lakini wewe tu ndio
La Taita Taveta kuhusu viwanja. Na nimeona yale mazingira nikasema waziri vipi?
umeona tu kwa, na ni katika ule moyo wako wa kupenda soka na ni katika ule moyo wako wa kupenda vipawa ndio umeona sasa uongezee mambo hapo ya Taita Taveta.
Naam. Naam.
Taita Taveta tumejumuisha katika ile mpango ya kutengeneza viwanja, tumewajumuisha, na kuna timu yangu ya wataalamu ambao walitembea Voi, walitembea sehemu ya Mwatunge, wakatembea kule Taveta, Na wameleta ripoti, lakini kwa ujumla tumekata kauli, tumekubaliana kwamba hapo Taita Taveta tujenge kiwanja ya uwezo wa mashabiki 10,000.
Naam.
Kwa hivyo hivi karibuni tutaanza huo taratibu ili tuweze kuwajumuisha katika miundo msingi ya michezo.
Naam, na pia kuna swala moja waziri ambalo ni nasema kwamba linafanya vizuri miaka nenda miaka rudi, tumeona kwamba wa dada zetu wameanza kufanya vyema sana katika soka la kina dada. Ukiangalia katika ligi nyingi za nje ya nchi wachezaji wetu wamenunuliwa kwenda kucheza. Utafanyaje kuhakikisha kwamba mna mipango gani katika kuboresha ili soka la kina dada hapa nchini Kenya?
Kwanza mimi mwenyewe nimepongeza sana hawa wanadada wa under 20, wengine under 17 wamefanya vizuri sana. Nimekutana nao wakati ule walikuwa na zile mechi zao za Uganda, wakacheza Uganda, wakaja wakacheza hapa. Nimekutana nao na mimi mwenyewe nimeshawishika kwamba wako na talanta nzuri, na upande huu wa soka ya akina dada tunaweza pia kufanya vizuri zaidi. Na katika yale ambayo tutaweza kuyaandaa mashinani kwa ufadhili na pia kuhakikisha serikali imeunga mkono FKF ni pia hizo ligi za wanadada, kwa sababu unajua katika nchi yetu wao ndio wamekuwa viigwa sasa katika kuona kwamba wanakuwa mstari wa mbele kuvunja zile dhana za kwamba wanawake hawawezi. Kwa hivyo tutawaunga mkono katika upande wa ligi za mashinani, tutawaunga mkono hapa kitaifa, na wakati ambao tunaratibu mabadiliko katika mambo ya soka, hiyo ni sehemu moja ambayo tutaitilia mkazo ili pia tuwaunge mkono, tuhakikishe kwamba pia hawadhulumiwi wakati wanacheza pia
Haki zao za kimsingi zinalindwa.
haki zao za kimsingi ziweze kulindwa.
Naam, kuna swali moja waziri nitakuuliza. Kuna mmoja anasema kwamba wanariadha ambao waliwakilisha Kenya katika mbio tofauti tofauti mwaka uliopita, mwaka mmoja mwingine umepita bado hawajalipwa. Matumaini yamepotea, na ile hali wengine lazima wawe na moyo mzuri wa kushiriki mbio zingine, ila hali mwaka umepita na sijalipwa. Hili la wanariadha utalishughulikia vipi? Maana okay.
Kwanza unajua Kenya ni nchi ambayo inatambulika kwa riadha, na wanariadha wetu ni wazalendo, wamefanya uzalendo kuwakilisha nchi yetu, wanapeperusha bendera ya Kenya. Hivi tu juzi tulikuwa kwa majaribio ya Tokyo, kwa sababu mwezi wa Septemba timu yetu inaenda Tokyo, na tayari tumeteua timu, tumeteua ile technical bench, wakufunzi ambao wataweza kusafiri pamoja nao.
Naam.
Wiki ile ingine iliyopita tulikuwa tunasherehekea Faith Kipyegon, Beatrice Chebet ambao walivunja rekodi. Kwa hivyo sasa tunaelewa kwamba ni jambo muhimu kuhakikisha kwamba tuzidi kwenda mbele. Ninaelewa kwamba kuna wanariadha wengine ambao hawakupata nafasi ya kupata malipo yao. Katika wizara tuko na milioni 70 ambayo tayari tumetambua na tuna hiyo mikakati. Wiki chache zijazo tutawaita ili tuweze kuwapa tuzo zao. Mwezi huu wa April ama mwezi wa 4 hapa hivi majuzi tumeidhinisha pia. Unajua zamani ukiwa umekimbia umepata dhahabu, kulikuwa malipo pengine ni 750,000. Sasa tumeipandisha ni milioni 3.
Kushinda dhahabu
Kwa hivyo tumepeana pia viwango vipya vya zawadi kama motisha na mambo mengine ambayo pia tunayafanya katika sheria mpya, kwa mfano bima ya afya na mambo mengine ambayo tunayaweka.
kama motisha. Naam.
Lakini hizi za zawadi za motisha za kifedha tayari hizo zishaidhinishwa. Kwa hivyo hizo zitaendelea hivyo kwa mambo ya Olympics na mambo ya Commonwealth, hizo tushazipitisha.
Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa hawajalipwa Watapata hela yao, na wao wenyewe pia wanaelewa kwamba kuna muundo hapo kidogo, lazima utaratibu fulani ufuatwe wa kuangalia kama kuna mambo ya doping, vitu kama hizo.
Na utaratibu watapata hela yao. Ni kweli.
Lakini pamoja na hayo yote tutawaita tu hivi karibuni tuweze kuwapatia hiyo kitita chao ambayo imechelewa.
Mkanayo chini mapeni yao imeweza kuchelewa. Naam, kwa ufafanuzi huo nafikiri umeweza kuwaridhisha, maanake wengi wanatuma jumbe wakisema wameelewa kinachokuwa kinafanyika hapa kwa sasa hivi kupitia waziri. Lakini kama unavyojua kwamba ni waziri michezo na vijana, na ukiangalia asilimia kubwa ya hapa nchini kwetu ni vijana.
Ndio.
Na vijana wanaamini kwamba kupitia wizara yako utawawezesha kwa namna moja ama nyingine. Una mipango gani waziri? Maanake sio wote vijana ni wana michezo, vijana wengine ambao sio wana michezo, lakini watu wote wako mikononi mwako.
Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa. Na unajua katika nchi yetu ni nchi ambayo ina idadi kubwa ya vijana, kama milioni 15 ya idadi ya Kenya ni vijana, ni wale wako chini ya miaka 35. Na kabla nije hapa saa hii tulikuwa na zoezi ya kufuzu kwa vijana zaidi ya 2,000 ambao tumeshirikiana na benki ya KCB.
Naam.
Wamepata mafunzo na leo walikuwa wanafuzu na wanapatiwa vifaa. Kwa hivyo katika serikali tuna mipango mingi ambayo inapatia fursa vijana, na Mheshimiwa Rais ametambua kwamba vijana wa Kenya kuna tatizo la ajira, na ndio maana katika mpango wa kitaifa wa serikali kuna mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha vijana wamepata fursa. Kwa mfano kuna ule mpango wa kazi majuu, labor mobility, ambayo hiyo inaendelea. Kuna vijana zaidi ya 300,000 ambao wameweza kushiriki kwa hiyo zoezi na wamefaulu. Na katika wizara tumetambua kwamba kuna vijana wengine wakati wanateuliwa kwenda kufanya kazi ng'ambo, kuna gharama ambazo zinawatatiza. Kwa hivyo katika wizara kupitia mfuko wa Youth Enterprise Fund tumeongezewa mfuko ili kuwasaidia. Saa hizi tumepata zingine milioni 200 ili kuwasaidia wakati wanapofanya application, maombi, na wakati wanaposafiri waweze kupata ufadhili kidogo wa serikali. Alafu jambo lingine tuna mpango ule wa kazi za mitandaoni ambao vijana wengi kwenye mitandao pia wanaweza kupata ajira. Uliona juzi pia Mheshimiwa Rais amezindua mambo ya Climate Works ama hii kazi mtaani. Lakini la msingi pia tuna mradi ambao tunafanya, tunashirikiana na Benki ya Dunia ambayo tunanuia kufadhili vijana 800,000 katika nchi. Na katika hawa vijana tunataka, kuna wale vijana ambao hawana ujuzi. Wale vijana ambao hawana ujuzi tutahakikisha kwa mfano pale sehemu wewe unatoka au kule mashinani unaweza pata kuna garage mahali ambayo ni nzuri zaidi. Na hapa kuna kijana ambaye amefanya mambo ya umakanika lakini hajapata uzoefu. So vijana kama wale tunawaunganisha na hiyo sehemu ya biashara kwa miezi 6 na tunawapatia stipend ya 6,000 ili waweze kumudu huo muda wa mafunzo na baadaye waweze kuwa na uwezo sasa wa kuendelea. Kuna vijana wengine wa upande wa biashara ambao pia saizi hawa wote wameshatuma maombi tayari, ambao pia mambo ya biashara tutaweka kwa masomo kidogo ya biashara.
Naam.
Wakishamaliza masomo hayo mafupi wapate kima ya 50,000 ili kuanzisha mambo yao ya kibiashara.
Naam.
Lakini pia kuna vijana wengine wazuri sana ambao hawajasomea, lakini ukienda hapo wanakutengenezea gari yako vizuri. Wengine ukienda wanaweza kujengea nyumba hata kupita wale ambao wamesomea.
Wamesomea, naam.
Kwa hivyo serikali kumpitia mpango wa recognition of prior learning inatambua pia hao kuwapatia stakabadhi ambazo zinaweza kuwawezesha kuajiriwa ama kujiajiri. Kwa hivyo kuna mipango mingi ambayo serikali imeandaa, na ukiangalia hata mpango wa ujenzi wa nyumba ambao unaendelea katika sehemu nyingi za nchi ni mpango bunifu wa kuhakikisha vijana nao wanaweza kufaulu kupata ajira namna tofauti.
Naam.
Kwa mfano saa hii tunajenga Talanta City Stadium. Ile Talanta City Stadium imepatia nafasi vijana 3,300 kila siku, mchana usiku, wanafanya kazi pale. Kwa hivyo hiyo ni mipango bunifu ya kuhakikisha kwamba vijana wamesaidika.
Nafasi za kazi zinabuniwa. Naam.
Lakini tu la muhimu ni kwamba tuhakikishe wakati fursa imeletwa kwa serikali, kwanza tunahimiza na tunaendelea na hamasa, lakini jambo muhimu pia vijana waweze kujiunganisha na fursa, kwa sababu hizi fursa zote zinakuja, lakini ni muhimu mwenyewe kuamua. Unajua pia kuna watu wachache wachache sana ambao hawana imani na nchi yetu. Kwa hivyo saa ingine wanatumia nafasi kuzungumza na kuonyesha kwamba nchi yetu ni mbaya. Sijui wanalinganisha na nchi gani. Sasa mimi nasema vijana wako na nafasi, wako na talanta ya kujiendeleza, badala ya kusikiza maneno ya kuharibia maisha, badala ya kuungana na uchochezi, waungane na fursa.
Naam.
Kwa sababu unajua ukiwa kijana, siwezi sema kama wewe, ama kama vile ulivyokuwa wewe sasa, kama vile ulivyokuwa ukiwa sasa wewe ni kijana mstaafu, kama vile ulivyokuwa, ni kwamba una nafasi sasa ambayo iko wazi kuchagua mwelekeo wa maisha yako.
Naam, naam. Bado kijana mimi. Naam. Tukimbilie fursa kwa ufupi, usiache fursa.
Kwa hivyo tukimbilie fursa ambayo inaweza kutusaidia kwenda mbele.
Naam, naam.
Alafu pia tunahimiza sana uzalendo, kwa sababu unajua sasa hivi ukisikiza tu watu wengine ambao wanajitafutia mambo yao ya tofauti, pengine kisiasa, wanaweza kupoteza rada, wanaweza kupoteza vijana mwelekeo. Lakini maisha ya vijana inataka uamuzi pia wa vijana wenyewe. Hauwezi kuwa utapata maisha mazuri kwa kuchoma nyumba ingine mahali. Hauwezi kuwa ati utapata fursa ya ajira kwa kuvunja biashara. Hiyo kwanza sasa ni kurudisha nyuma maneno ya ajira. Unajua kila biashara ina ajiri.
Naam.
So wakati mtu mwingine anakuchochea uende uharibu, unaharibu ajira ya wengine. So nafikiri kuendelea mbele, nataka kuhimiza sana tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Na pia unajua hii nchi yetu ina fursa tofauti sana na nchi zingine. Si mambo yote unayaona. Saa hii tu nimeona wewe umepata tikiti hapa na sekunde sijui ni 2 au 3, hata kabla dakika moja.
Kabisa.
Kwa hivyo serikali imewekeza kwa mtandao. Si nchi nyingi utapata mtandao imewekezwa kiwango hichi. Kwa hivyo tuchukue nafasi hiyo ya teknolojia na nafasi ya fursa ili tuweze kuhakikisha tunaenda na tupeleke nchi yetu mbele.
Naam. Tusiziache. Naam, bila shaka kauli nzuri sana. Msamiati wa fursa ni muhimu sana kwa mtu anayejua maana yake. Kwa mahali popote ulipo, ukiona fursa usiache, maanake hujui kesho yako itakuwaje. Kwa nafikiri waziri anasema vijana, yeye atajipanga na mikakati, lakini ukikiona kitu katika mitandao ya kijamii, umeona katika wavuti ya wizara, usilaze damu, changamkia fursa. Kesho yako iko mikononi mwako. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.